Ili kutekeleza suala la kuhaulisha teknolojia kwa wataalamu wazawa, wizara yangu imeanza kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa baina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Watu wa Misri kufuatia ziara ya Rais wa Misri Mheshimiwa Abdel Fattah al-Sisi aliyoifanya mwezi Agosti mwaka 2017. Kutokana na makubaliano hayo, kumekuwepo na mazungumzo kati ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT na ujumbe kutoka Misri ili kuanzisha machinjio ya kisasa na kiwanda cha dawa za binadamu. Mheshimiwa Rais, leo hii ninayo furaha kukufahamisha kuwa mazungumzo hayo yapo katika hatua nzuri na makubaliano ya awali yamefikiwa. Naomba nichukue fursa hii kulipongeza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa kwa namna ambavyo wameanza kuchukua hatua za utekelezaji wa ujenzi wa uchumi wa viwanda kupitia mashirika yetu ya SUMA, Mzinga na Nyumbu. Hadi sasa SUMA JKT imeweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vya kati ambavyo ni kiwanda cha samani cha Ng'ombe na Nachingwea, viwanda vya kuchakata nafaka Mafinga Iringa na Mlale Ruvuma, kiwanda cha bidhaa za ngozi kilichopo Mlalakuwa, viwanda vya kuchakata asali vilivyopo Msange na Kanembwa JKT, kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti kilichopo Kanembwa JKT, kiwanda cha kuzalisha maji ya kunywa na kiwanda cha ushonaji nguo vilivyopo hapa Mgulani JKT ambavyo umevifungua.
Maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia duniani yameanzia kwenye majeshi ya nchi husika. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa tunayo hazina kubwa ya wataalamu mbalimbali wenye uwezo wa kutoa mchango si tu kwa ulinzi wa mipaka ya nchi yetu na kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali pia katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Kwa muktadha huo, naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania litaendelea kusimamia na kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda mbalimbali ambavyo vinatumia malighafi zinazopatikana hapa nchini ili kukuza uchumi kupitia viwanda na hatimaye kuongeza ajira na pato la taifa. Aidha, pale itakapoonekana kuna mahitaji ya teknolojia ambayo hatunayo kwa sasa, basi Jeshi la Wananchi wa Tanzania tutahakikisha tunashirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi ili kuhaulisha teknolojia husika.